Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Basi siku ya leo nimewaletea tena talasimu la ajabu, talasimu hatari sana. Talasimu hili ni moto wa kuotea mbali kama utalitumia vile ninavyokuelekeza, na mtambue kila kitu kina taratibu zake. Nimeona baadhi ya watu wamependa sana talasimu ambayo nilikwisha kuzitoa. Nimeona niwalete hii nyingine ambayo japo tumeipiga picha vibaya, lakini matokeo yake ni mazuri sana zaidi ya sana. Sasa twende sawa. Talasimu hii unayoiona katika picha ni talasimu moja hatari sana. Talasimu hii vile vile maandishi hayaonekani vizuri, lakini isikutatize akili yako, isikusumbue akili yako. Utakachokifanya, unaruhusiwa kuitoa kopi kama ilivyo, kisha utaizungushia manuizi yako wewe unayoyataka. Nikupe faida za talasimu hii. Kwanza kabisa, faida ya kwanza ni kuhusu wateja katika biashara. Utakachokifanya, ukishaitoa kopi talasimu hii, utaisomea Suratul Jini aya ya kwanza mpaka ya 9, utasoma mara 11. Kumbuka ubani wake utachoma ubani jawi, na maana utaifukiza talasimu hii ubani jawi. Sawa sawa, eh? Hii talasimu vile vile ni kinga dhidi ya wachawi, ni kinga dhidi ya wezi. Vile vile wale wanaotaka umaarufu wanaweza kutumia talasimu hii. Utaichukua vizuri, itoe kopi, kisha utaisomea. Kwa kuisomea, weka ambali nyeupe katikati ya talasimu yako, funga kama azima, tia katika mfuko wewe unayetaka umaarufu. Wallahi hii talasimu ni moto. Hii talasimu ninayowaletea leo ni talasimu mujarabu. Tia ambali nyeupe kisha tembea nayo sawa sawa. Au talasimu hii vile vile inatumika katika upande wa kuuza kitu, iwe ni majumba, maviwanja. Fukia katika hilo eneo kwa manuizi. Maandalizi ni hayo hayo, ifushe vizuri kisha iandae kwa taratibu zake. Tunaelewana sawa sawa. Baada ya kufanya hivi, wewe unayetaka kuweka katika biashara au kutembea nayo ikupe mvuto wa hatari, mvuto ambao wewe mwenyewe watu watakushangaa, tia ambali nyeupe katikati kisha tembea nayo mzee, utanishukuru. Ukikosa ambali nyeupe, maana ni adimu kitu hichi, watu mnauzwa vitu ambavyo sivyo. Ambali nyeupe, ambali jini haipatikani kiurahisi namna hiyo. Kwa hiyo utatafuta kingozi fulani cha mnyama au mdudu anaitwa karungu yeye. Huyu mdudu mnamjua, aitwa karungu yeye. Chukua kingozi chake, funga katikati ya talasimu hii, kisha fanya nilivyokuelekeza. Wewe unayetaka kutembea nayo, wewe unayetaka kuuza kitu, wewe unayetaka mvuto wa biashara, fanya kama nilivyokuelekeza. Ukikosa ambali nyeupe, basi utatia tungozi twa karungu yeye, huyu mdudu wote mwamjua. Ukishatia tungozi hutu twa karungu yeye, weka katikati, kisha kuwa unatembea nayo au ning'iniza katika biashara yako, wallahi utanishukuru. Hii talasimu naomba kila mmoja mwenye biashara yake, mwenye kutaka mvuto wa mwili, mwenye kutaka umaarufu, fanya kama nilivyokuelekeza. Tumia ubani wako, ubani jawi, choma na udirozi sawa sawa, eh? Kisha fanya nilivyokuelekeza, wallahi utanishukuru. Kwa hiyo niishie hapa, maelezo yake ni mafupi tu. Mimi ngoja nikuonyeshe nilivyoitumia mimi kwa kutumia video clip ambayo nimeitundika sawa sawa, eh? Au ninavyowatundikia watu klipu ambayo inaashiria, inakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatundika katika biashara, katika nyumba, katika kilinge. Nitaiweka hapa, nadhani mtaiona. Aha. Kwa hiyo baada ya hilo Au klipu hii, basi unaweza ukaitumia namna hiyo na ikakusaidia katika shughuli yako. Hii talasimu ni talasimu namba 3 katika talasimu ambazo tuseme tunaweza kuiweka katika mkumbo wa namba 1 sehemu ya pili au namba 1 sehemu ya tatu. Hii talasimu niseme tuipe tu namba 1. Hii talasimu ni talasimu moja ya moto sana. Weka kwenye biashara yako alafu utanishukuru. Hivi unavyoiona ilivyosimamishwa, utakavyoitoa kopi, unaona kitu kama jicho katikati mwa talasimu hii, basi isimame kama inavyoonekana hapa, usibadilishe. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba muichukue talasimu hii, mtanishukuru wallahi na waapia. Wewe ambaye hauja subscribe channel hii, subscribe uendelee kupata mafunzo mbalimbali. Nimetumia talasimu hii ambayo tunaitumia katika mitandao kulingana na muda. Muda mwingine na sisi tunakuwa tunarahisisha tu, unakuta mwenzako katumia kitu chako hicho hicho, yeye anakitumia hivi, wewe utakitumia vile. Kwa hiyo si tusishangaane kwamba kwa nini tumeisambaza sana mtandaoni, kwa sababu ni talasimu pendwa. Sawa sawa, eh? Kwa masuala mengine unaweza ukanipigia simu, namba zangu ni 07 43 19 98 47. Unaweza ukaandika alama ya kujumlisha kwa wale walioko nchi za nje, unaweza ukaandika alama ya kujumlisha kisha 255 alafu 743 19 98 47. Tumeelewana sawa sawa. Hiyo ndiyo namba yangu ambayo ni namba pendwa, namba yenye kukurahisishia mambo yako kwa upande wa kunitafuta muda wote, ipo hewani. Huwezi ukanipigia muda mwingine nimezima simu wala nini. Utakapo nikosa hewani, labda uambiwe tu muda mtandao umekataa kushika basi, lakini namba hii ipo WhatsApp na inapatikana masaa 24. Msitume meseji, tutaonekana tunadharau. Sasa muda wa kujibu meseji tunautoa wapi mzee? Wakati wengi utakuta wanapiga simu, vile vile utakuta na majukumu ya kilinge, nina majukumu ya kufata mambo mbalimbali kama madawa. Kwa hiyo muwe mnanionea huruma mwenzenu, sawa sawa, eh?